Haya, nilikuwa nawaambia hiki chama cha ODM kina wenyewe, na wenye chama cha ODM ni nyinyi ambao kwamba mko hapa. Sisi ni wafanyikazi wenu, mumetutuma tuweze kuangalia masala ya chama vile ilivyo. Na mimi niko hapa kuwaambia kama yule ambaye kwamba mmemfanya ni mtumishi wenu nambari moja katika pwani nzima, ile sauti iliyoko juu ni ABDULSWAMAD Shariff Nassir katika chama cha OD, na katika serikali kuu tuko na Hassan Ali. Sasa mimi nataka watu wa Witu, nimekuja hapa kuwaambia tumekata shauri na tukasema mambo matatu. Ya kwanza, baada ya kifo ya baba Raila Amolo Odinga, nataka hapa tunyoshe mkono, wangapi wanakubaliana ya kuwa Daktari Oburu aendelee kuwa party leader wetu wa chama cha ODM. Lile la pili, nataka hapa kuweza kupata kutoka kwenu. Baba alituacha katika serikali ya broad-based. Wangapi hapa wanasema tunapeana ruhusa Daktari Oburu Odinga aanze kufanya mpango, tuzungumze na serikali ya William Samoei Ruto ili watu wetu waweze kupata natija mbele ya safari, na tukiwa tunajiprepare na tunajiandaa kwa mwaka wa 2027. Tatu, ODM hoye! ODM hoye! Wangapi wako pamoja na mimi? Wangapi wanakubaliana ya kuwa hiki chama chetu hatuwezi kuungana mkono na wale ambao kwamba ni wakabila? Hatuwezi kuungana mkono na wale ambao kwamba hawakumtakia baba mema. Hatukuwezi kuungana mkono pamoja na wale ambao kwamba walosema wametuwekea mitego, mitego ikawatega wao. Tunawaambia wale wenzetu, sisi tunajua, kwa sababu kwanza ilikuwa ni fununu fununu, lakini sasa hivi yashatoka. Na kando yale yote, kuna wengine walidhania ya kuwa wataweza kuharibu hiki chama wakiwa ndani. Kuna wengine walidhania wataharibu chama wakiwa ndani. Tumeweza kujua mambo yao vile yalivyo, hawatoboi. Na tunawaambia tunajua muko na chama mumekirejista kisiri, hata musichelewe chelewe, kile chama ambacho kwamba mmekieka ingieni kabisa. Tuliwagundua mapema, tukajitahadhari mapema, na tunawaambia ODM tunalinda hii ground yetu, tutazunguka kila pahali. Tumetoka Lamu, tumefika Witu, tukitoka hapa tunaenda maeneo ya Tana River. Kesho niingie Kilifi, tufike Voi, baada ya Voi tuweze kufika pande za Kwale, kisha tuweze kufika Mombasa. Hii Ramadhani nitulie na niregee hapa, nionane na madelegates na nionane na watu wote katika maeneo ya pwani. Niregee hapa hapa, sio? Niregee hapa hapa Witu, sio? Mimi najua Witu inajulikana kwa mambo mawili. Witu inajulikana kwa mambo mawili. Ya kwanza ni ile watu wengi wenye kupita hapa na magari na mabasi. Kila anayepita Witu anajua Witu sifa yake labania kwanza. Witu ya pili inajulikana nayo. Witu ikizungumza haizungumzi na ulimi, imezungumza na moyo. Na Witu imezungumza ya kwa hapa ni OD. Asanteni sana na mujizi kubarikiwa. Asanteni.
Osiepe ma joluo
Haya, haya, haya.
oting'o joma dongo dongo machalo kaka Profesa Anyang' Nyong'o kaachiel gi Balala. Ose wakati yao.